Asante sana.
Asante.
Mpo vizuri?
Tunamshukuru Mungu.
Kwa mara ya kwanza yule mtu ambaye anawatazama sasa hivi inaweza kana akawa anajiuliza kwenye kamati leo tuna nani na nani? Karibu sana. Ladies first. Karibu.
Asante.
Naam.
Naitwa Zena Kazukamwe.
Ndio.
Ni examination officer katika shule ya Al-Irshad International School iliyopo Masaki.
Mratibu wa mitihani.
Exactly.
Sawa. Karibu sana kaka.
Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Hafidh Isa Hamad, ni Deputy Principal Al-Irshad International School.
Ndio. Naibu mkuu wa shule. Sawa, karibuni sana jamani.
Asante sana.
Asante sana.
Tuanze kwa kutambulisha. Umejitambulisha kama mratibu wa mitihani na naibu mkuu wa shule, lakini hiyo shule ni shule gani?
Ndiyo.
Karibu sana, tutambulishe hiyo shule kwa umma ili watu sasa waweze kufahamu tunazungumzia shule gani leo na mmetuletea nini hasa. Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Al-Irshad School ni shule ya kimataifa. Ni shule ambayo ilianza toka mwaka 1997, lakini wakati imeanza tulikuwa tuko kwenye mtaala wa NECTA kutoka mwaka 1997 mpaka mwaka 2023. 2023 Septemba tukabadilisha mtaala kutoka kwenye mtaala wa NECTA tukaingia mtaala wa CAMBRIDGE ambao ndo tunasimama nao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa sasa tunaingia mwaka wa pili kuwa kwenye mtaala wa kimataifa wa CAMBRIDGE.
Ndio. Wa CAMBRIDGE.
Ndio.
Utofauti wa mtaala huu wa CAMBRIDGE na hii mitaala yetu ni nini? Kwa sababu mtu hapo unaweza kawa umemchanganya, kama mimi mwenyewe pia ushanichanganya tayari. Utofauti wake uko wapi? Karibu sana.
Okay, utofauti wa CAMBRIDGE ni kwamba ipo wide, ipo worldwide.
Ndio. Okay.
Yaani mwanafunzi anayesoma for example UK, akija hapa Tanzania atasoma kile kile anachokisoma UK, anayesoma Brazil, anayesoma United States, kokote kule duniani
Kile kile. Okay. Okay.
tunasoma curriculum moja. Lakini NECTA ni kwamba ipo ni national scope, kwamba kuna vitu vingi tunavisoma. Leo mwanafunzi tukiintegrate na mwanafunzi anayetokea mataifa mbalimbali hawezi kuvisoma vitu hivyo. Huo ndo utofauti hasa.
Okay. Utofauti.
Lakini pia utofauti wa pili, CAMBRIDGE tupo based more kwenye skills.
Unaweza ukapandisha mic kidogo?
Okay?
Yeah.
Hapa. CAMBRIDGE tupo based more in skills. Hatupo results oriented.
Ndio.
Tunaamini kwamba kila mtoto au kila mwanafunzi is very potential.
Ndio.
Na NECTA.
Compare na NECTA kwamba tulikuwa tunaamini mwanafunzi anayepata A ndo kipanga,
Ndio
Ndio.
lakini kwetu sisi tunaamini kwamba kuna mwanafunzi anaweza kupata zero katika somo la science, lakini akawa ni kipanga kwa football.
kipanga mwenyewe. Okay.
Huo ndo utofauti wetu.
Aha.
Lakini pia sisi tumebase more kudiscover skills na kudevelop skills za mtoto.
Za mtoto. Safi sana.
Kwa maana kwamba yani hatuangalii kwamba ni lazima mtoto awe amefaulu mitihani kama ambavyo tunaangalia sasa hivi.
Ndio.
Nadhani na wewe pia utakuwa shuhuda zaidi kwa kujua kwamba inapofika kipindi cha mitihani ya kitaifa, wazazi wengi wanakuwa wako interested sana kutaka kujua shule gani imefanya vizuri zaidi kwenye terms of academical performance.
Imefanya vizuri, yes.
Lakini ukija kwenye CAMBRIDGE, kama alivyosema mwenzangu, ni kwamba sisi hatuangalii kwamba ile ni lazima mtoto amepata A. Tunaangalia kile ambacho tunaenda kuimpact kwa mtoto, kwamba huyo mtoto mpaka atakapotoka hapa, hata kama atakuwa hana zile A, lakini anaweza akawa na zile skills ambazo zinaweza zikamfanya yeye,
Okay. Anacheza mpira, anaimba, anapiga vifaa, yani manake sanaa mnaiangalia.
yani vitu, yes, vitu tofauti tofauti
Naam.
Okay.
ambavyo vinaweza vikamfanya yeye akaweza kujiajiri kuliko kukaa kusubiria kwamba ni lazima niajiriwe. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa iliyopo.
Jambo la msingi sana. Eti mwanetu tutampeleka?
Karibuni sana.
Safi kabisa, hii jambo la msingi sana. Mnapokea watoto kuanzia miaka mingapi?
Shule yetu sisi inaanza nursery mpaka lower primary, lakini kwa nursery tunaanza lower secondary, sorry.
Lower secondary.
Okay.
Kwa nursery tunachukua watoto kuanzia umri wa miaka 2.5 mpaka 3.
Okay.
Alafu kwa primary tunachukua watoto kuanzia hapo ambao wanaweza kuanza darasa la kwanza mpaka hiyo lower secondary.
Ndio. Safi sana.
Yeah.
Na vitu gani ambavyo ni vya kitu cha special ambacho mnakitoa nyie?
Okay. Naweza kusema kwamba vitu ambavyo ni special sisi tunavitoa, cha kwanza kabisa kama nilivyokuambia, sisi tumebase sana ku discover skills na ku develop.
Yes.
Tuna
Hiyo tunaweza tukasema ni ya kwanza.
eh,
Ehe, jambo jingine?
lakini skills hizo tunazidiscover vipi? Tuna watu ambao tayari wapo employed, ni professional kwa ajili ya kazi hiyo, lakini pia kwa mfano mtoto anapokuwa discovered maybe this belong from football au huyu ana belong from martial art au ana belong from cookery.
Ndio.
Wapo shule tayari imeajiri watu ambao ni professional wa kuwafundisha wanafunzi hao katika nyanja hizo.
Ndio.
Hawafundishi tu kwa mawazo, bali wanawafundisha kwa curriculum. Kama ni cookery, ina maana atafundishwa kwa stages curriculum.
Stages, okay.
Kama ni football, wana professional coach ambaye amekuwa qualified. Kama ni swimming, the same, wana professional coach ambaye anawafundisha kwa stages. For the time being, mtoto anatokea junior stage to senior stage.
Okay.
Lakini hapo hapo kwa kuchangia alivyosema mwenzangu, kama alivyosema kwamba utofauti ambao tuko nao sana ni kwa sababu sisi tuna extra curriculum.
Okay.
Hatujaweka ile kwamba yani ni masomo ya secular tu ambayo ndo tutakuwa tuna provide pale shuleni kwetu. Tuna extra curriculum activities ndio hizo ambazo amezitaja. Tuna clubs tofauti tofauti, tuna club ya football, tuna club ya martial arts, tuna club ya cookery, tuna club ya AI, nadhani unajua dunia sasa hizi ilivyo.
Yes, ndo tunakuelekea.
Yes, tuna club ya swimming. Kwa hiyo kama alivyosema, na tumeweka walimu tofauti tofauti na tuna coordinators ambao kama alivyosema kwamba wanafuatilia mtoto kutoka kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine.
Stage nyingine.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia pale ulivyouliza kuhusiana na utofauti, tunaona kwamba yani sisi tunawatengeneza watoto apart from academically masomo ya darasani, lakini tunawatengeneza pia kuingia kwenye hivi vitu ambavyo wanaweza wao wakaja wakajitafutia ajira kupitia hivyo vitu vyao.
Kujitafutia.
Kwa hiyo hicho ndo naweza nikasema ni kitu kikubwa, lakini pia utofauti wetu, mimi naweza nikasema sisi ni Cambridge ya kwanza ya kimataifa kuwa
Islamic value.
na Islamic values. Kwa sababu sisi motto yetu tunasema kwamba global education with Islamic value. Pale shuleni kwetu sisi wakati wa secular time watoto wanapofika shuleni tunaanza na session ya Quran. Lakini pia tuna masomo ya dini ambayo tunafundisha Arabic pamoja na Islamic. Lakini hiyo haizuii sisi kuwa na watoto kutoka kwenye dini nyingine, kwa sababu pale shuleni kwetu sisi tunapokea mataifa mbalimbali kama alivyosema mwenzangu.
Dini nyingine.
Kwa hiyo hii haitufanyi kwamba sisi ikatufanya sasa tunawatoa hawa watoto wengine hatuwezi kuwapokea kwa sababu tuna hicho. Lakini utofauti wa pekee tulionao ndio huo kwamba tuna hiyo wakati wa secular time tuna Quran session, lakini baada ya Quran session tuna kipindi cha reading.
Yeah.
Nadhani unajua kabisa kwamba yani watoto wengi wamekuwa kidogo wana changamoto ya usomaji, na hatuwezi tukasema kwamba tutategemea tu darasani kwa sababu mimi kama mwalimu nitaingia nifundishe. Tunawatengenezea kitu gani watoto wakati wa kujiandaa kuanza kusoma ili wawe na ile tabia ya kuwa wanapenda kujisomea. Kwa hiyo tuna reading time pia kwa shule nzima, alafu ndo wanakuja kuanza sasa masomo ya darasani.
Okay. Sawa. Nimependa sana kwenye hiyo masuala ya AI na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na hizo manake kuna mnafata utaratibu kabisa wa kitaaluma, sio tunaangalia kwamba kipaji tunakupeleka peleka, kitaaluma.
Exactly. Yes.
Manake kuna walimu ambao wamespecialize sehemu ile.
Exactly. Kabisa.
Na upande wa AI
Even upande wa AI nadhani mwenzangu ataelezea vizuri zaidi.
Upande wa AI
hapo ndo patamu hapo, kwa sababu ndo dunia ilipo sasa hivi.
Yeah.
upande wa AI tuna wataalamu chini ya taasisi ya COSTECH.
Nahisi COSTECH Songeni.
Yes.
Yes, wataalamu wapo wametoka, wapo hapa ni wataalamu wa Tanzania wazawa ambao shule imewa accommodate madarasa kwa kuyatengeneza kuwa katika mfumo wa kisasa na kusupport learning processes.
Ndio. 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 Kumekuwa kuna changamoto sana sasa hivi taasisi za kielimu kwenye swala la vifaa. Yaani nadharia zinakuwa nyingi, yani sawa watu ambao wana uwezo huo wapo, lakini nadharia zinakuwa ni nyingi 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 nyingi, vitendo hakuna.
Sawa sawa.
Vipi kuhusu kwenu?
Kuhusu kwetu ni tofauti na naweza kusema kwamba hususan kwa Cambridge syllabus sisi kama ni 100% ya learning and teaching process inayofanyika kwa siku nzima, 30% tu ndo wanafunzi wapo darasani.
Okay.
Yeah, zilizobaki 70% wanafunzi wapo kwenye field.
Kwenye field wanafanya Okay.
Wapo kwenye field. Lakini kwa kuongezea hapo, mwongozaji wa kipindi, kwa sababu sisi ni Watanzania na shule yetu ipo hapa Tanzania.
Ndio.
Kuna somo tunapenda kuliita patriotism, uzalendo.
Yeah, uzalendo,
Uzalendo.
Yes, tunatangaza utalii au tunalitangaza taifa kwa somo hili la uzalendo.
yes.
Uzalendo.
Leo hii
Jambo ambalo limekuwa likipigiwa kelele sana mpaka na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Exactly, exactly, yes.
Safi sana.
kupitia somo hilo la uzalendo, wanafunzi wote wanajifunza lugha yao ambayo ni Kiswahili, lakini pia wanafunzi wageni wanapata kuipata ladha ya Kiswahili cha Tanzania.
Kiswahili.
Wanapata kupata tribe the way Tanzania tunaishi, lakini pia na sisi tunapata ku explore the way their countries, the way wao wanaishi kwenye mataifa yao.
Okay.
Kwa hiyo sishangae wengi wengi wazazi wapo proud kumsikia mwanae anazungumza Kiingereza. We are so proud but hatujauacha utaifa wetu.
Uzalendo kwanza.
Hatujauacha utaifa wetu.
Ndio.
Na kama utakuja pale utakuwa surprised kumkuta Mwalgeria anaimba lugha ya nani, anaimba wimbo wa taifa. Utakuwa so surprised kumkuta mtoto wetu ambaye amekulia hapa Tanzania ana uwezo wa kuongea Kizulu, ana uwezo wa kuongea Kichina, ana uwezo wa kuongea Kirusi.
Kwa sababu ya ile ya mchanganyiko wa mataifa ambao tunakuwa nao pale shuleni.
Okay.
Lakini pia tuna feel proud wanapotoka hapa kwetu, labda wanarudi kwenye nchi zao, tayari wanakuwa kuna kitu ambacho wamekipata.
Yes.
Watajua Tanzania ni nchi gani. Maanake mara nyingi, kwa mfano kama tukizungumzia masuala ya Mlima Kilimanjaro, watu wengi waga wanajuaga Mlima Kilimanjaro upo Kenya.
Upo Kenya, yes.
Lakini tunapokuja hapa na vile ambavyo kama alivyosema umezungumzia swala la vifaa, sisi darasani tunafundisha kwa kutumia, mara nyingi tunatumia sana projector, in which tunaweza tukaingia YouTube, ukaingia ukaanza kufundisha.
Projector, yes.
Kwa hiyo mtoto anakuwa anaona kile kitu moja kwa moja, ule uhalisia anaupata.
Uhalisia.
Na tukija kwenye somo la Kiswahili pia, kwa sababu pale shule sisi lugha mama ambayo tunatumia ni lugha zetu tunazo mbili, mostly ni Kiarabu na Kiingereza.
Na Kiingereza.
Na tunaweza tukapata watoto kutoka kwenye mataifa kama alivyosema mwenzangu Algeria au Saudi Arabia, wanakuja pale wakiwa hawajui kuzungumza Kiingereza, lakini atatoka pale atajua kuzungumza Kiingereza, atajua pia Kiswahili pamoja na ile lugha yake ya Algeria. Kwa hiyo akienda kule anakuwa balozi mzuri sana, kiasi kwamba hata wale watu ambao wanakuwa wamekuja pale kwetu wanakuwa na wenyewe pia ni mabalozi wa kuweza kutuletea watu kutoka kwenye hayo mataifa, wakaja shuleni kwetu na tukaendelea kuwafundisha na tukaenjoy.
Uko vizuri sana. Hayo ndo masomo ya PSHE.
Yes, PSHE.
Okay.
Yeah.
Ambacho kirefu chake au manake?
Kirefu cha PSHE ni Personal, Social, Health and Economic Education.
Physical.
Ah, okay.
Hili ni somo ambalo mara nyingi linafundishwa nchini Uingereza, kuwafanya watoto kuwa na confidence, kuweza kujitambua wao ni wakina nani na kuweza kupanga plan za kupanga future plan, kupanga plan za mipango ya baadaye, kitu ambacho leo hii ukimsimamisha mtoto wetu hapa, sio kwamba tunaji undermine, lakini mostly ukimsimamisha mtoto wetu hapa Ukamsimamisha na Mwingereza hapa, ni watu wawili tofauti.
Ndio. Ya baadaye.
Tofauti
Tofauti.
Utaona mtoto ana
utaiona ya
Mm.
confidence, anaweza kujielezea, mtoto
Yes. Mm.
kujiexpress ya.
anaweza kuripoti kilichotokea.
Mm.
Hivi ni vitu ambavyo wanakuwa trained chini ya hili somo la PSHE, kitu ambacho sisi kwa mtaala mwingine hatuna.
Mm. Okay. Mm.
Mtoto anaweza akafanyiwa ukatili
Na bado akanyamaza, akawa
Mm. Na akakaa kimya, yes.
akanyamaza. Yes.
anahofia, yes, hawezi kusema.
Mm.
Mtoto unaweza kumuuliza.
Maanake mnawatengenezea pia hata confidence.
Yes.
Exactly, yes.
Okay. Sawa. Kwa maana hiyo na hata walimu pia ambao wanafundisha wametengenezwa hapa hapa ndani au ni wenye uhalisia wa yale mataifa?
Okay.
Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, tulitoka kwenye mtaala wa NECTA. Tumekuja tumeingia, yes, tumeingia Cambridge.
Okay. Kwenye Cambridge.
Kwa hiyo kilichofanyika kwa uongozi wa shule kupitia director wetu, kilichofanyika tumefanya training nyingi sana za kutufanya sisi walimu wote kuwa katika mfumo ule ambavyo unavyotuhitaji sisi tuwe.
Okay. Mm. Mhm.
Kwa hiyo na bado sio kwamba tumemaliza, kwa sababu kama nilivyokuambia kwanza mwanzo, Cambridge tofauti na NECTA, tofauti kubwa iliyopo huku Cambridge huku kuna mabadiliko kila baada ya muda.
Unavyotaka, okay.
Kwa hiyo kinachohitajika ni mwalimu kuwa msomaji kila baada ya muda.
Mm.
Ni lazima, yes, ni lazima uwe unaji-upgrade, unaji-update kila mara.
Kuishi na uhalisia. Mm. Ndio.
Na tunamshukuru kusema kweli, director wetu amefanya kazi kubwa sana na bado tunaendelea, na mi naamini kabisa kwamba tunaendelea kuwa competent zaidi kwenye huu mtaala, kwa maana kwamba hajataka kuchukua watu wazawa kutoka nje wakawaleta pale alafu sisi akatutoa.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Sisi tuliokopo pale ameona kwamba tuko potential kwa kiasi gani, then ametuongezea kile ambacho tunapaswa kukifahamu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo walimu pia pale tuko vizuri, hakuna shaka yoyote.
Kwa tulioyazungumza makubwa kutoka katika shule hii ya kimataifa, kuna mtu mwingine anaweza akasema ada hapa haya siwezi. Karibuni sana. Ada zikoje na mtu anaweza kulipa vipi? Karibuni sana.
Okay. Kwa ada ni nafuu.
Ndio.
Naweza kusema kwamba ada ni very friendly kwa sababu yeyote anayejiunga analipa kwa installments.
Mm. Okay.
Ni ada ni nafuu sana. Siwezi kutaja hapa, ila anayeweza kushow interest anaweza akatutembelea au akaingia kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Mm. Ndio.
Kuna sekta ya nani accountant ataongea nao, lakini ada ni very friendly, very friendly.
Mm. Ndio. Okay. Mm.
Lakini mwongozaji wa kipindi, kuna kitengo muhimu hatujakigusia ambacho ni very sensitive.
Mm. Mm. Okay.
Sisi tuna haya special needs education.
Okay.
Special needs education kwa Kiswahili ni hawa watoto wenye
Ni mahitaji maalum.
Wenye uhitaji maalum,
mahitaji
Mm.
yes.
maalum, na huu ni mwaka wetu wa tatu kama so wa nne tukiwa tunafanya hivyo, na yawezekana so mgeni, tumekuwa tukihamasisha kwa njia mbalimbali, kukimbia marathon kwa ajili ya kuwasapoti different platform, tumewasapoti hawa watoto.
Mm. Ndio. Okay. Mm. Mm. Okay.
Mwanao zamani, hapo zamani wazazi wengi wenye wazaa watoto hawa wenye uhitaji maalum wamekuwa wakinyanyasika kisaikolojia kwamba mwanangu hawezi kupokelewa shule yoyote,
Mm. Ndio. Mm.
Kwa kuwafungia
kwa kuwafungia majumbani, kwa kuhisi wao hawafai.
Mm. Mm.
Lakini sisi chini ya programu maalum hii ya Cambridge tuliamua kulibeba, tukaja na wataalamu ambao wapo well trained kwa ajili ya kuwa transform hawa watoto ambao wamezaliwa na uhitaji maalum kuwa watoto wa kawaida.
Mm. Mm.
Na siku ikatokea ukaja kutembelea shuleni kwetu, inawezekana watakushangaza hawa watoto, utayaona maajabu ya hawa watoto.
Mm.
Wapo watoto ambao ni very skillful in computing.
Mm.
Wapo watoto ambao ni wana high performance in mathematics.
Mm.
Wapo ambao wana high performance in language.
Ndio.
Wapo ambao yani watakushangaza, lakini tukikuonesha video zao au picha zao tokea hawa watoto wanaletwa walikuwa ni tofauti, na hata ungekuja kukutana na wazazi wao, they are very
Walipotoka. Mm.
Wangekuwa mashuhuda.
grateful kwa kuhisi kwamba watoto wao wamefanyiwa transformation kubwa. Kwa hiyo kitengo hicho tunacho, kipo live.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo mzazi yoyote ambaye amemfungia mtoto au anamfahamu ndugu yake ana mtoto huyo, still bado hawa watoto kwetu ni very potential.
Mm. Mm.
Na kwa kurudi kwenye swali lako, ada zetu ni very friendly.
Zinalipwa kwa awamu na zinalipika.
Tuna uwezo wa kuzimudu.
Na pia kuna wazazi wao wakisikia international schools wanaamini
Kabisa kabisa. Wanaogopa ya.
Naogopa sana sana.
hizi shule zimekuwepo kwa sababu ya watoto wa vigogo au wazungu au watoto fulani.
Na naona pale pale wa viongozi pale.
Mtu anaona hawezi kuafford. Yes.
Lakini ukija kwetu ni tofauti. Utawakuta watoto wetu wa Kiswahili, rangi zetu ni nyingi sana na wazazi wamekuwa ni wenye kuweza.
Ndio. Ndio.
Lakini pia wapo wazazi ambao wana notion kwamba mtoto akisomea international schools lazima maybe chuo nende kumtafutia nchi za nje, nende kumtafutia Ulaya.
Ulaya, yes.
Hiyo ni notion tofauti. Leo hii mwanao ana uwezo wa kutoka nani serikali, nani hizi shule zetu, akawa transformed in international schools.
Ndio.
Lakini pia wapo watoto wanaweza kuhama kwetu tukamhamishia shule ya kawaida ya serikali.
Akaenda sehemu nyingine.
Na akaenda na akafanya vizuri
Lakini pia
Na akafanya vizuri kabisa.
tu.
yes, mtoto wetu pale anapofanya checkpoints ana uwezo, mfano maybe amemaliza form 4, ana uwezo wa kujiunga, amemaliza form 6, ana uwezo wa kujiunga na vyuo vyetu vya hapa nchini. Na mfano mzuri tunao watoto ambao wengine wamesomea kwetu, wapo vyuo vya hapa nchini na wanaendelea kawaida.
Okay.
Kwa hiyo wazazi wasiogope kwamba nikimsomesha mwanangu international schools, akiingia form 4 sitopata pa kumweka. Hapana, kuna sehemu utamweka.
Kuna sehemu.
Lakini pia akienda chuo itabidi nimtafutie nje. Hapana.
Ndio.
Lakini pia kuna issue fulani sisi offer tunayoitoa zaidi kwenye international schools, si zamani mtoto ana akili nyingi, lakini kwa sababu ya mfumo wa elimu unalazimisha kumkaririsha, kumbakisha darasa lile lile. Sisi kwetu ni tofauti, international schools ni tofauti. Ikiwa mtoto ataonyesha kipaji, anajifunza zaidi ya watoto wengine, ana potential ya kuingia darasa jingine.
Linalofuata.
Okay.
Na ukija kwetu utakuwa surprised, mtoto wa miaka 7 yupo sekondari, kitu ambacho ni very rare kwa mfumo wa kawaida wa nchi yetu.
Kiona.
Unaona, hizo ni
Hivi ipo kwanza hata kwenye nani za kawaida.
naam.
Tuachane nayo. Huko kwingine hata ipo, tuendelee.
Yes. Pia kwa nursery kwetu sisi mtoto wa miaka 2 tunakwambia kwamba tuna watoto wa miaka 2 ambao tayari wameanza kuintegrate na wenzao, wameanza ku acquire different learning skills, kitu ambacho ni very rare. Nakumbuka kwa wale mliosoma zamani ilikuwa lazima ufanye hivi, mkono ukigusa huku wewe ndio ujiunge,
Mpaka ndo unakuwa
Ako huo naenda tofauti kabisa.
lakini kwetu ni tofauti. Mwanao mwenye miaka 2 anaruhusiwa kuingia kwetu.
As long as kashafika, kashakidhi vigezo vya
Yes,
anapita moja kwa moja, yes.
kitaalam, basi ananyoosha.
mtoto kuanzia upper classes means grade 4 kwetu ana uwezo wa kuanza kuandika research, ana uwezo wa kuanza kuandika proposal, vitu ambavyo tunavikuta kwetu sisi mfumo
Vitu ambavyo mwanachuo
Wakati mpaka ufike chuoni na
chuo au masters.
na wapo
bado pia unaweza ukawa huja qualify kuvifanya.
Unaona?
sisi tunawaona.
Ni kweli kabisa.
Ndio tunawaona.
Lakini pia kwetu miongoni mwa potential sisi tulizonazo, kama unavyofahamu mwongozaji, sisi wanafunzi wetu the way utaingia darasani, mwalimu haingii darasani kama yeye ndo kila kitu, ndo anafahamu kila kitu. Tunaamini wale wanafunzi wanafahamu, sisi tunaenda kujifunza, na ndio maana sisi tunatumia learning teaching process,
Wanafahamu.
Yeah.
ila huku ni teaching learning process, kwamba you cannot teach what you have not learned.
And learning process.
We first learn from these kids and then from there we teach according to their mood.
And then
Kutokana na siku hiyo wameamkaje, haipa yao iko vipi.
wameamka vipi? Yeah.
Hicho ndo kinatufanya tofauti.
Anapenda nini?
Kwa
Anapenda nini?
Unaenda kumfundisha michezo, yeye hapendi,
maana kwamba yes.
Yeah.
anapenda mziki.
Kwa maana kwamba yani tusiwe madikteta, yani like mimi ndo facilitator, basi nitafacilitate, nimemaliza kipindi, kengele imegonga naondoka.
Yeah.
No, huku tutawapa na wao nafasi kwa kile ambacho unakifundisha, wanaweza wakawa wao tayari washakifanyia research, wanakijua. Kwa hiyo kuna mazungumzo mle ndani, na ndio maana tunasema kwamba hatuwezi ukalikuta darasa la Cambridge liko so quiet, yani hakuna ile conversation ya watoto na mwalimu.
Silent.
Kwenye Cambridge huwezi kukuta kitu kama hicho.
Huwezi kukuta.
Kwa hiyo ni lazima ile interaction iwepo ili uweze kujua kwamba lile somo limefikiwa vipi. Lakini kwenye masomo kama ya science tunaona kwamba yani sisi tuna nafasi kubwa sana ya kufanya zile practical nyingi. Bahati mbaya tu ni kwamba leo hatujaja na huyu mwalimu, lakini Ni somo ambalo watoto wanalipenda sana kwa sababu wanafanya vile ambavyo vinapaswa kufanya. Kwa maana kwamba unaweza ukajikuta unatengeneza mainjinia kupitia lile somo darasani kwa kipindi cha dakika 70, au ukatengeneza madaktari kwa sababu watapasua chura, watapasua sijui sungura, watajua jinsi labda wanawezaje kupata energy au kitu gani, unapataje heat unapoendesha baskeli.
Mm. Lile somo. Mm.
Kwa hiyo kuna kopo zile activities ziko nyingi kwa kuwashirikisha watoto.
Mm.
Lakini huku pia sisi hatushirikishi tu watoto, tunamshirikisha mpaka mzazi.
Mm.
Kwa maana kwamba tunapotoa zile kazi zinazoenda kufanywa nyumbani, mzazi utashiriki kwa namna moja ama nyingine.
Ama nyingine kuwepo na ukaribu kati ya pia na jambo la msingi ambalo sasa hivi kwa dunia tuliyopo
Exactly.
Tofauti.
hakuna.
Tofauti.
Mm.
Kwa hiyo huku wazazi mpaka na wenyewe wanakupigia simu, jamani, nimempa mtoto wangu hii kazi, soma.
Mm.
Tunakupa na vile vitabu, wewe utavisoma, utamsimamia mtoto wako aweze kufanya kile ambacho anapaswa kukifanya. Kwa hiyo ushirikishwaji huku mimi naweza nikasema ni mkubwa zaidi.
Mm.
Sitaki kuongelea sana huko kwa sababu tulitoka, lakini wazazi wasiiongelee vibaya au wasiwazie vibaya Cambridge.
Yes. Mm.
Ni mtaala mzuri ambao unamfanya mtoto anakuwa anaweza kujiexpose, anaweza akaexplore mwenyewe, anaweza akajipambanua mwenyewe bila hata kusubiria apewe mwongozo.
Mm. Binafsi. Mm.
Lakini sorry, kama alivyosema mwenzangu, mimi nataka nirudi pale kwenye watoto wenye uhitaji maalum.
Mm.
Mimi naomba nitoe hii message kwa wazazi.
Mm.
Wazazi jamani, wasiwafiche wale watoto. Wale watoto ni potential.
Mm.
Na kama wanataka kuthibitisha hayo, mimi nawakaribisha shuleni kwetu Al-irshaad Masaki, waje kututembelea, waje waone, wawaone wale watoto.
Mm. Waje tu kutembelea kwanza. Mm. Mm.
And if possible, kama watahitaji, tunaweza tukawakutanisha mpaka na wazazi.
Mm.
Kwa sababu mzazi, unajua unapokuwa na mtoto wa design ile, mwanzo unaweza usigundue kwamba huyu mtoto labda ana tatizo gani.
Mm. Na shida fulani.
Lakini baadaye unapokuja kugundua, mzazi anaamua kumficha yule mtoto, hataki kumuonyesha, yes, anaona kama aibu.
Mm. Anaona kama aibu. Mm.
Na kama alivyosema mwenzangu, anaona kwamba labda huyu mtoto hana nafasi katika huu ulimwengu, lakini that's not true.
Mm. Mm.
Wale watoto wana nafasi na wana uwezo wa kufanya mambo mazuri kama alivyosema Hafidh, wana uwezo wa kujielezea, wanaweza wakafanya chochote ambacho mtu mwingine anaweza akakifanya.
Mm. Mm.
Na ndio maana sisi pale kwetu pia hatujawatenga.
Mm.
Tunafanya inclusive education, wanachanganyika na watoto wenzao kama kawaida.
Mm.
Kwa hiyo wazazi, mimi nawaomba huko nyumbani popote mlipo, watoto wenye uhitaji maalum, ukiona una mtoto wako wa design hiyo, tunakukaribisha shuleni kwetu, au unaweza ukapitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Instagram, kwenye page zetu.
Mm. Mm.
Karibu Masaki Al-irshaad, shule iko Masaki Chole Road, na namba za simu tutazitoa ili uje uone.
Ndio. Na zinaonekana pia. Yaani interview nzima tangu tumeanza mpaka sasa hivi namba za simu zinaonekana.
Yes. Basi tunawakaribisha sana.
Mm. Ndio, ndio.
Yes.
Mimi nimependa sana na haya mahojiano, mimi nitafanya kila linalowezekana yaweze kuruka kivyake, kwa sababu hiki kwa ni kipindi lakini haya mahojiano yatakatwa na yataenda yenyewe kama yenyewe ili watu waweze kupata elimu kubwa ambayo imetolewa hapa.
Sasa. Sawa.
Mimi binafsi nimependa, lakini pia nimejifunza kitu kipya kama unavyosema kwamba msikilize mtu unajifunza kutoka kwake.
Shukrani sana. Exactly, yes.
Yes, ndio nilichokifanya leo. Nimepata vitu vingi sana.
Sawa.
Nashukuru sana. Lakini pia kwa namba za simu na location pia naomba irudiwe kwa utaratibu kabisa ili mtu aweze kufahamu kwa uzuri kabisa anawapata vipi. Kuna yule ambaye anataka kuja kujionea kwanza, kwa sababu najua kuna watu wengine kuchukua maamuzi mpaka aone.
Wanasema kusadiki kwa Toma ni kuona. Kwa hiyo tunawakaribisha pia.
Asante sana, karibu sana.
Sawa.
Wakati na display namba za simu, nataja namba za simu, tafuta kwenye Instagram. Ameongelea issue ya watoto wenye uhitaji maalum, mtangazaji.
Mm. Mm.
Unajua tukisikia watoto wenye uhitaji maalum, wazazi wengi wanaamini kwamba ni yule mtoto maybe amezaliwa abnormal.
Mm.
Lakini watu wengi tupo kwenye makundi haya maybe ya ADHD pasipo kufahamu.
Yes. Sema sisi unajua tunajitutumua tu.
Kwa mfano natoa just example.
Mm.
Kuna mtoto ambaye mara nyingi ni mtundu wa kupitiliza.
Mm.
Mzazi unakutana analalamika, huyu mtoto asikii hata kidogo.
Mm.
Huyu mtoto mara nyingi wao anakuwa kwenye kundi maalum. Kuna mtoto anapenda kujitenga.
Mm.
Kuna mtoto anapenda kujitenga. Huyu mara nyingi ukimpeleka kwa wataalamu yupo kwenye kundi maalum.
Mm.
Au kuna mtu hapendi makelele, makelele yanamchanganya. Huyu yupo kwenye kitengo cha watu maalum. Kwa hiyo tukizungumzia watoto wenye uhitaji maalum, yawezekana wazazi wasifahamu.
Ndio. Mm.
Inawezekana mzazi, kuna mzazi utakuta na amefikia sehemu ni kama hampendi mwanaye, anahisi ni notorious kupitiliza, yani hasikii kusikiliza kupitiliza, kumbe huyu mtoto maskini yupo kwenye kundi maalum.
Kundi maalum.
Kuna mwingine hapendi shule, yani kila usiku akiamshwa yeye ni kulia tu, kumbe maskini yeye na yeye yupo kwenye kundi maalum, anahitaji msaada wa nani, anahitaji msaada wa kitaalamu ili aweze kukaa sawa.
Hataki kusikia yani. Anataka bustiwa, yes. Sawa.
Na kuna mwingine akifeli au ikifikia wakati wa mtihani anaugua kabisa, huyu yupo kwenye kundi maalum.
Anaumwa.
Kwa hiyo tunapozungumzia watoto wenye uhitaji maalum yani watu ni wengi sana, lakini isivyo bahati ni aghlabu sana kuwafahamu mpaka wafike kwa wataalamu.
Kuwafahamu.
Japo sisi Watanzania tuliokuwa wengi hatuna utaratibu wa clinic au hatuna utaratibu wa kwenda kufanya kwenda
Changamoto sana.
Au kufuatilia ukajua huyu kwa nini mtoto wangu labda yuko hivi.
kwa consultants.
Ana shida hii.
Wewe utamchukulia tu kwamba unaye mtundu sana, kumbe ule utundu wake kuna kitu special ambacho yeye anacho, lakini sisi kama wazazi tunakuwa sio rahisi kukifahamu.
Yeah.
Sawa.
Sisi tunapatikana Masaki 15 Makai Street, Chole Road.
Ndio. Hiyo location hiyo.
Ndio.
Yeah, hiyo ni location.
Ambayo mtu hata akiandika kwenye hizi kampuni zetu za ku
Za Bolt, Uber, anafika moja kwa moja.
moja kwa moja, okay, sawa.
Lakini pia tupo kwenye mitandao ya kijamii, tupo Facebook, tupo Instagram, tupo YouTube. Akiandika Al-Irshaad School tayari itamletea details zote.
Okay.
Tunafikika kiwepesi zaidi. Tupo karibu kwa wale wenyeji wa hapa mjini, tupo karibu na barabara ya Yacht Club, Marina Apartment, Mariana Apartment,
Okay.
Mariana Apartment.
Marina Apartment.
Okay.
Ukifika hapo tayari umefika kwetu. Kwa msaada zaidi
Au karibu na Aga Khan Hospital ya Masaki.
Ya Masaki.
Akifika maeneo yale atatufikia kwa urahisi sana.
unaweza ukataja namba.
Namba za simu?
Lakini pia namba zetu za simu kuna 0655 85 55 57.
0655 85 55 57.
Lakini pia tuna namba ya Airtel 0683 48 44 39.
Ndio. 0683 48 44 39.
Muda wowote ukipiga hizi namba ziko hewani, zinapatikana, lakini pia kwenye WhatsApp pia tunapatikana na kwa namba hizi hizi, na tuko active muda wowote.
Kwa namba hizi hizi? Naam.
Mtu anapotaka kutuuliza kitu chochote tunamkaribisha. Karibuni sana.
Mimi ni washukuru sana. Unajua ukiwa na jambo la kubwa na la msingi kama hili, hauhitaji kujielezea sana.
Ndiyo.
Kwa maelezo haya mafupi, nina imani mtu ashapata picha, na mpaka hapa tunavyozungumza ashapata ushuhuda kwamba tayari tuna mmoja kati ya mzazi ambaye mwakani mtampokea pale.
Sawa sawa. Inshallah tunamkaribisha.
Tukitoka hapa nitawaambia, na mwakani tutawasiliana, mtajua.
Karibu sana.
Karibuni sana,
Tunamkaribisha sana.
Yes, ni jambo la msingi sana, manake watu walikuwa shaanza kuona hata kabla ya sisi kuzungumza hapa.
tunawakaribisha sana. Okay.
Kwa hiyo manake baada ya hapa nadhani tutawasiliana, tutaona, kwa sababu siku zote watu wanapenda vitu vizuri.
Exactly, yeah.
Yes. Mimi niwashukuru sana kwa muda wenu.
Shukrani sana.
Asante sana, na sisi tunashukuru sana.
Asante sana.
Okay.
Sawa, ni ugeni ambao tulikuwa nao leo hii kwenye kamati, na umesikia yale mengi ambayo yamezungumzwa hapa. Kamati ndio imekamilika kwa namna hiyo. Mimi jina langu ni Gadmuya, utanipata mitandaoni kwa jina hilo hilo la Gadmuya, ni GODMUA. Alikuwepo Happiness Mafuru, alikuwepo Master Stambuli, alikuwepo Imani.